Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Januari 27, 2022 kimepitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Maamuzi ambayo yameweza kutoka kwenye mechi kadhaa. Sasa kuna baadhi ya mechi kubwa ambazo ziliweza kuchezwa, kwa hiyo tutazame hizo mechi moja kwa moja. Mechi namba 94, Coastal Union dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake ambao wanatumiwa kama walinzi wa timu maarufu kama makomando kumzuia mratibu wa mchezo huo Abdul Mgude kuingia uwanjani kwa ajili ya kusimamia zoezi la uwekaji mabango ya wadhamini. Adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia kiongozi wa Young Africans Hersi Said yeye amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia eneo la kuchezea pitch mara baada ya mchezo kumalizika. Onyo hilo ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha 17 na 60 kuhusu taratibu za michezo. Tukitazama mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba, mchezo namba 96 ambao Mbeya City waliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea la uwanja wa Sokoine mara baada ya mchezo kumalizika, huku wadhamini wa Ligi Kuu wenye haki za matangazo ya runinga Azam TV wakiendelea na mahojiano na kocha. Adhabu ambayo hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia kocha wa Simba Pablo Franco kutoka katika mchezo huo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo kumalizika, na adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia mchezo namba 102 Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu, na kwa sababu Simba kwenye uwanja wa Manungu Complex iliwasili saa 8:52 mchana badala ya saa 8:30 mchana. Lakini pia klabu ya Simba imepewa onyo kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa watatu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Pia katika mchezo huo kocha wa timu ya Simba Pablo Franco amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kupiga teke chombo maalum cha kuhifadhia barafu au vinywaji vya baridi wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Hii ni mara ya pili kwa kocha Pablo kufanya tukio la namna hii, ambapo mara ya kwanza alipewa onyo baada ya kupiga teke kiti katika mchezo wa timu yake dhidi ya timu ya KMC ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora, na adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Lakini pia kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu, mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Tukitazama mchezo namba 103 Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezaji wa klabu ya Yanga Djuma Shabani amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Polisi Tanzania. Adhabu hiyo imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Lakini pia mwamuzi wa kati Hans Mabena kutoka Tanga ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu kwenye tukio la mchezaji wa Yanga Juma Shaban kuchezewa rafu kabla hajalipiza kwa kupiga kiwiko. Mechi namba 69 Kagera Sugar dhidi ya Simba. Kocha wa Simba Pablo Franco ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kufanya mahojiano na wanahabari mara baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika.
Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 45 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Na klabu ya Kagera Sugar wao wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuingia katika eneo la kuchezea mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku wadhamini wa Ligi Kuu wenye haki za matangazo ya runinga Azam TV wao wakiwa wanaendelea na mahojiano na kocha. Hayo ni kama ambavyo umeweza kusikiliza. Kamati ya uendeshaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikao chake cha Januari 27 wameweza kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu na kufanya maamuzi hayo ambayo nimekutajia, na hayo ni kwenye baadhi ya mechi, lakini pia zipo mechi za ligi daraja ya kwanza ambayo inafahamika kama Championship ambayo yameweza kutokea na wameweza kuyatolea maamuzi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Januari 28 mwaka 2022. Baada ya kusikia kile ambacho kimetokea, unaweza kutuambia maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa